Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Nyundo. Unanifuatilia YouTube na subscribe na like kazi za huyu pastor. Ubarikiwe sana. Nyuma yangu naona kuna nguruwe ziko hapo. Hao ni nguruwe, na imani nyingi zinadai kwamba vyakula vya namna fulani si sahihi kula na vyakula kama nguruwe ni najisi. Niseme tu kwamba mtumishi wa Mungu unanifuatilia mahali popote kwenye mtandao YouTube account ya Pastor Nyundo, ukiendelea kusubscribe, kulike. Nguruwe si najisi, bali maisha ya dhambi ndio najisi. Ulevi ndio najisi, uzinzi ndio najisi, uchawi na ushirikina ndio najisi, mambo mabaya ya kumchukiza Mungu ndio najisi. Vyakula ni, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho kwamba chakula ni kwa ajili ya mdomoni, kikitoka mdomoni kinaingia tumboni, kienda tumboni kinageuka kwa uchafu. Basi najisi ambayo inaelezewa kwenye Biblia sio vyakula, sio hao nguruwe unaowaona hapo nyuma, sio hao nguruwe unaowaona hapo nyuma. No, ni dhambi, mtu machukizo mbele za Mungu. Unalewa, uzinzi, uchawi, huo ndio unajisi. Hata ukila nguruwe, alafu haiwezi kukusababisha wewe uwe najisi. Hata ukala nyoka haiwezi kukufanya wewe uwe najisi. Lakini pale unapotenda dhambi ni kasiriko mbele za Mungu. Kwa sababu nguruwe hata ukila, hata nyoka, hata nani, mdudu yoyote au mnyama yoyote, yeye hawezi kukuzuia kwenda mbinguni. Lakini dhambi ndio inaweza kukuzuia kwenda mbinguni, na watu watashindwa kuondoka kwenda mbinguni, watashindwa kunyakuliwa kwa sababu, sio kwa sababu ya kula nguruwe hao unaowaona, sio kwa ajili ya kula hao nguruwe unaowaona. Hawataenda mbinguni kwa sababu ya uchafu wa dhambi zao. Wachawi wanaenda kanisani, ni wazinzi wanaenda kanisani, ni waasherati wanaenda kanisani, wana maisha mabovu ya kumchukiza Mungu, lakini wanaenda kanisani. Hawa wanafananishwa na makaburi yaliyopakwa chokaa, yanang'aa kwa nje, lakini ndani ni mifupa na matakataka yaliyooza. Wanaosha kikombe wanaosha kikombe kwa nje, ndani wameacha uozo. Hawa hawafai kwenye ufalme wa mbinguni. Shalom, shalom. Naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Bwana. Nguruwe sio najisi, wala nyoka sio najisi. Dhambi zako ndio najisi. Uchawi na ushirikina, uganga na mapepo, na watu wamehalalisha majini kwamba ni viumbe vya Mungu. Hapo mmedanganywa na mnajizidi kujidanganya. Tengeneza na Mungu, kubali kuwa mtaua mtakatifu, mcha Mungu, mwenye kuua na hofu na kumpenda Mungu. Yesu akija utanyakuliwa. Licha hiyo huwezi kwenda mbinguni. Naitwa Pastor Nyundo. Subscribe, like, comment na Mungu akubariki.